Moja kati ya matukio ambayo yanapatikana humo, au naweza nikakupa matukio kadhaa bana, ni tukio la mtangazaji wa Madora TV Kisabela Michael. Tumeweza kumuona akiwa ameshiriki kama mwigizaji wa kike wa tukio hilo bana. Ni tukio ambalo ana matatizo ama ana changamoto fulani hivi, anahitaji msaada, halafu hao wanaokuja kutoa msaada wanakuja kutoa msaada huku wakiwa wanajirekodi ama wanajipiga picha kwa ajili ya kwenda kuposti. Yani hili ni tukio ambalo linaendana kabisa na uhalisia wa sasa hivi, kwani tumeweza kuona bana sasa hivi katika issue nzima watu kukupa msaada wanakuja wanakurekodi wanaposti nini. Yani tumeweza kuona watu wengi maarufu, acha tuwazungumzie wao. Hata katika upande wa uimbaji wa Injili unakuta anaweza kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima, alafu unaweza kuona mapicha anaposti anavotoa zawadi hivi na vile. So bana, hili ni tukio ambalo linapatikana ndani ya picha ya pili ya Ambwene Mwasongwe. Lakini pia tukio lingine ni la kijana ambaye anaonekana kuwa ni teja ama mraibu wa madawa ya kulevya. Anaonekana yupo na washikaji zake ambao washikaji zake bwana wanamletea masihala huku wanapiga picha hivi na vile. Kwa hiyo bana, hili tukio limeonyesha uhalisia ambao tunaishi nao sasa hivi kwenye jamii ambazo tunazoishi hizi bwana. Kuna watu ambao changamoto zako ambazo unazozipitia kwenye maisha wanaweza kuchukulia kama utani ama masihara fulani hivi, ili hali wewe unapitia katika kipindi kigumu kabisa cha maisha. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaendana na uhalisia wa sasa hivi. So bana, kama hujaiona hii video, nenda pale YouTube, andika Ambwene Mwasongwe na utaweza kukutana na hii video mpya na kali kabisa ambayo imeongozwa na director Ensa. Yes bana, jamaa anafanya poa poa kweli kweli kweli, director Ensa. So bana, nenda pale check your video. Lakini jambo kubwa kabisa naendelea kukusii, kama hauja subscribe, naomba unisaidie kusubscribe hapo, na utakuwa umetisha kinoma noma kama utabonyeza hiyo alama nyekundu ya neno subscribe, kwani utakuwa unajiunga na sisi kwa kila kile ambacho utakuwa tunakiachia, basi wewe utakuwa unakipata kwa wakati sahihi. Drop comment pia hapo chini kwenye hii video, tuambie bwana, uhalisia huu ambao unaopatikana wewe ulishai kukutana nao wapi? Utakuwa umetisha kinoma noma kama utaacha comment yako hapo chini. Bye bye.